Imeanzia na kusema katika kitabu Exodus 20 verses 4. Maandiko inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Sikia watu wa Subukia, Mungu anatuonya vyema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Kitu kilicho juu mbinguni, mwezi, nyota, hata kile chochote tunachoona. Maana Bwana Mungu anasema juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, yaani chochote kilicho juu wala duniani tusikifanye kukichonga, wala kilicho majini chini ya dunia. Angalieni watu wa Subukia, Mungu anasema usijifanyie cha sanamu ya kuchonga wala kitu kilicho juu mbinguni wala kitu kilicho chini duniani wala kilicho majini. Yaani Mungu anasema mambo hayo ili ya kwamba usifanye chochote ukichonge kiwe Mungu. Angalia verse 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nitawapitiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu anaonya kuhusu kuabudu sanamu, maana Mungu anapotazama ametumana Subukia kwa ajili ya uabudu wa sanamu. Kwa nini tumechonga vitu tukazifanya Mungu? Kwa nini tumefanya mifano kuwa Mungu wetu? Hivyo ndivyo Mungu anasema, maana naye Mungu anasema katika mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, ate ndukanacinamĩrĩre kana ũcitumĩkĩre, ndukanacoke kĩndũ ũgĩtue Ngai kana kĩ igũrũ kana gĩ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ, atĩ na ndũkanakĩinamĩrĩre na ndũkanagĩtue Ngai, nĩ tondũ Ngai no agagũtuĩra. Kwa nini watu wa Mungu? Maana tumefanya Mungu wetu kuwa sanamu. Unachonga mti ama mawe unasema ni Mungu wako, utahukumiwa ndugu yangu, dada yangu. Unafanya vitu, yani unachonga, unasema hiki, hii nimechonga ni Mungu wangu, utahukumiwa. Maana Mungu atakuhukumu ni kwa sababu ya uabudu wa sanamu. Na unapoangalia Mungu unaona hata yale mambo inapotendeka nchi hii na nchi zingine siyo mambo ya kawaida, ni kwa sababu Bwana anaangalia, naona watu walimgeukia wakaabudu miungu zao. Lakini Mungu anawaonya, kama wewe unaabudu sanamu, wewe ndiye Mungu anakuambia, haijalishi ulichonga ukaita nani, kama unaishujudia utahukumiwa. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema, ati usivisujudie wala Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nitawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hautaepuka hukumu. Haijalishi utajiri wako ama umaskini wako, haijalishi ukubwa wako ama jinsi ulivyo ama cheo yako, maana Mungu atakuhukumu. Kama Mungu wako ni sanamu, ndugu yangu, dada yangu, wewe ndiwe wewe Mungu ananenea. Haijalishi cheo yako, maana mbele za Mungu cheo ni bure. My brother, my sister, Mungu hajafurahia wakati anatumana subukia. Ameona ya kwamba watu wengi wamefanya mifano kuwa Mungu wao. Tumechonga mawe tukaita Mungu wetu. Tumeweka mifano ambayo iliumbwa na Mungu tukaita Mungu wetu. My brother, my sister, the judgment day is near and the Lord will judge you. If you worship another God, the Lord will punish you. The Lord will judge you. Mungu atakuhukumu, atakuhukumu kwa sababu umekataa nguvu zake ukajiwekea sanamu. Haijalishi kama ulichonga ukaita Yesu. Maandiko inasema Jesus Christ is spirit. God is spirit. Yeye ni roho. Kwa nini ufanye mfano wake? Na maandiko inasema, nitakusomea vizuri, ati yeye ni roho. Hatuoni Mungu na macho yetu, bali katika imani tunaamini Mungu ni roho. Lakini wewe umefanya nyumba yako kuwa Mungu wako, umefanya gari yako kuwa Mungu wako. Yaani mambo yale Mungu alifanya haufafanui. Ndugu yangu, siku ya leo uelewe, kitu chochote kilicho duniani ni mchanga tupu. Kila kitu ni mchanga, maana Bwana aliumba dunia, na ndio unaona ya kwamba anakataa na kusema tusiweze kusujudu kwa miungu ambayo ni mifano. Nataka nikusomee ili tuondoke katika sanamu, maana Mungu hajafurahia wakati anatumana na anapeana warning, atĩ rĩrĩa Ngai araheana warning akera andũ tigai kũhoya ngai ingĩ, tigai kũhoya thanamu, tigai kũhoya ngai cirĩ maitho na citionaga, ngai cirĩ matũ na citiguaga, rekei tũtigane nacio, nĩ tondũ mũthenya wa cira ngai icio cigaikio mwaki-inĩ, na ũrĩa wothe ũhoyaga ngai icio nĩ agaikio mwaki-inĩ. Wacheni tusome Yohana 4 mstari wa 22. Yohana 4 mstari wa 22 kuendelea hapo chini, wacha na tusikie. Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamutaabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho. Sikia watu wa Subukia. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. 24. Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sikia mstari wa 24. Yohana 4 mstari wa 24. Maandiko inasema Mungu ni roho. Sikia, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Watu wa Mungu, maandiko inasema Mungu ni roho. Kwa nini Mungu unajiwekea Mungu unaona? Kwa nini unasema nitamchonga Yesu awe Mungu wangu? Na maandiko inasema ati Mungu ni roho, Ngai ni roho. Tũtingĩmuona na maitho maya, no rĩu we wĩigĩire Ngai yaku ũmĩhoyage, ũgatua Ngai, ũgatua kĩndũ kĩrĩ maitho na gĩtionaga, ũgagĩtua Ngai o wĩma atĩ we nĩ ũrona na wombirwo nĩ Ngai. Ngari ta ĩyo ĩrahĩtũka ũkamĩtua Ngai na nĩ roboti, nĩ kĩndũ gĩtarĩ maitho no gĩkontrolirwo. Ũgacoka ihiga ũĩ ma rĩtingĩigua na gĩtingĩehera hau, ona kũngiura thanamu ĩyo ndĩngĩehera, no we ũkamĩtua Ngai. Andũ a Ngai, ona tũngĩconga ihiga tũrĩte Jesu nĩ tũgatuĩrwo, nĩ tondũ maandĩko marauga atĩ Jesu nĩ roho. Aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩ wĩtĩkio wakwa, no Ngai arauga atĩrĩrĩ, mũkorwo na wĩtĩkio ũmwe, Ngai ũmwe na ũbatithio ũmwe. Wĩtĩkio ũtaumanĩte na kiugo nĩ caitani ũrehaga nĩgetha mũndũ agatuĩrwo. Na rĩrĩa ũrahoya Ngai ũrona ya gũcongwo kana ũmĩtĩte ũ, nĩ ũgatuĩrwo. Utahukumiwa maana umeabudu sanamu. Na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kutoka, Exodus 20, atĩ tũtikanethondekere mũhano wa kĩndũ kĩrĩ igũrũ, ona riũa rĩrĩ kana mbura ĩno tũtingĩmĩtua Ngai, nĩ tondũ Ngai atũmbire na mũhiano wake. No we rĩ, ũrauga atĩ thĩna, ũkahoya thanamu, utahukumiwa. Ni wakati wako wa kutubu, ni wakati wako wa kubadilisha njia zako, ni wakati wa kuondoka katika sanamu, maana utahukumiwa. Aidha umefanya pesa Mungu wako, utahukumiwa. Na nĩkĩo aingĩ marauga atĩ no njĩke ũrĩa ingĩka nĩ tondũ ndĩna mbia. Cira-inĩ gũtigakorwo na mbia. Na mbele za Mungu hakuna gavana, mbele za Mungu hakuna president, mbele za Mungu hakuna tajiri. Mbele za Mungu atakuhukumu, atakuhukumu. Hakuna mtu ataenda aseme share yangu ilikuwa kubwa duniani. Utahukumiwa. Saa hii tunaongea, kuna mapresident walikufa wakiwa watenda dhambi, wanalia jehanamu, wanasema ningalijua. Lakini ndugu yangu, uko hapo ukiabudu sanamu, uko hapo ukisema dini yetu imekubali dini. Mbinguni hakutakuwa na dini. Listen very careful, ati ya kwamba mbinguni hakutakuwa na dini. Duniani watu wanasema, oh, mimi ni wa dini hii. Mbinguni kutakuwa na wale ambao walifuata neno, maana ni wengi watatoka kwa dini watupwe kwa moto, na kunao watatoka waingie mbinguni. Sio ni lako ufuate neno. Kama dini yako imekubali kuabudu sanamu, kama unataka kuingia kwa moto endelea, lakini kama umeamua Ya kwamba uifuate neno la Mungu. Sikia ati 24, thikĩrĩria wega, nĩ tondũ rĩrĩa ũrainamĩrĩra mũhiano ũkerwo ũyũ nĩ Jesu, nĩ ũgatuĩrwo. Ũngĩ agakwĩra nĩ kĩndũ kĩega, angĩ tũtuĩte arogi ngai citũ, nĩ ũgatuĩrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhoya ngai ingĩ. Thikĩrĩria wega, ati inasema Mungu ni roho. Thoma Johana 4:24 wĩigue Ngai nĩ roho. Mũndũ angĩgoka kwĩra atĩrĩrĩ, ũhoe Ngai ũrona, mwĩre we nĩũĩ kiugo na ndũkũhoya Ngai ĩyo, nĩ tondũ Ngai ĩyo nĩ shaitani. Watu wa Subukia, ni vyema ya kwamba venye Mungu anavyosema, ikiwa umejiwekea Mungu wako siku ya leo, ni wakati Mungu anasema tukatubu, tukamrudie, tukamrudie Mungu, tuondoke katika dhambi ya uovu. Kama umemweka mwanadamu kuwa Mungu wako, ni vyema ukatubu dhambi zako, ni vyema ukabadilisha mwenendo wako, ni vyema ukabadilisha njia zako, na ili muabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo watu wa Mungu, angalieni, watu wanajiuliza ni nini kinaendelea. Ati ya kwamba Bwana Mungu anaashiria mvua inaangamiza wanadamu. Kutoka mwanzo, kile huwa kinafanya Mungu aashirie ni kitu tunaita dhambi. Wakati wanadamu wanafanya uovu, naye Mungu anaondokea. Na Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya, aidha pesa zenu, aidha hekima yenu. Ni kwa sababu yale Mungu anaweza fanya, hata serikali za dunia zikishikana hawawezi. Ni kwa sababu Mungu anataka tumrudie, kwa sababu wanadamu wamemzoea Mungu. Ni wewe Mungu ananenea utoke kwa dhambi, utoke kwa hiyo sanamu. Ndugu yangu, matendo yako imekuwa ya ulevi tu. Asubuhi ni ulevi, jioni ni ulevi. Aidha ulevi wa pombe, aidha ulevi wa bangi, aidha ulevi wa sigara, aidha ulevi wa miraa, ama mogoka, ama kile unafanya ulewe. Maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kama njia zako ni za ulevi, haijalishi. Maandiko inasema, na nitakusomea, inasema walevi hawatarithi ufalme wa Mungu. Waabudu sanamu hawatarithi ufalme wa Mungu. Wachawi hawatarithi ufalme wa Mungu. Kama matendo yako ni ya uchawi, utahukumiwa. Hata wale huwa wanaendea wale wachawi, maana watu wanasema, oh, nataka kukinga boma. Ukiangalia katika vikiki vya stima utaona daktari nani, lakini wachawi wote watatupwa katika moto wa milele. Wewe unayefanya mchawi kama Mungu wako ati akinge boma yako. Angalia, sikizani vizuri watu wa Subukia. Ati urera murogi agitire indo ciaku na akũgitĩre, na wega atĩ mũthenya ũcio ũngĩ no ũkore mũrogi ũcio akuĩte. Yani ũgatua mũrogi Ngai waku, ũgathiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũme atĩ ndoka nĩgetha mũciĩ wakwa ũrũgame. Na mũrogi nĩ mũndũ ũngĩkua hwaĩ-inĩ rũciĩtwo marehemu, na wewe unamuita Mungu wako. Ni lako, maana maandiko inasema wachawi wote watawatupa katika moto. Wezi, kama matendo yako ni ya wizi, utatupwa katika moto wa milele. Kama matendo yako ni ya ushoga, Na ndio unaona Mungu amekasirika. Watu wa Mungu, tujisomee Exodus 18. Enda usome Exodus 18 kuanzia hapa 22 uteremke, usikie Mungu akisema ati mwanaume asilale na mwanamke mfano wa usilale na mwanaume mfano wa mwanamke. Yaani mwanaume asilale na mwanaume mwenzake mfano wa mwanamke, wala mwanamke asilale na mnyama. Na lile taifa, ndiyo maandiko inasema ati lile taifa litafanya vile, Mungu anasema atalipunish. Nchi ya Kenya haikuwa na mambo mingi, lakini jaji mzima anapitisha ya kwamba mashoga ati hiyo wanaweza fanya. Jaji mzima ambaye akioa mwanamke mwenzake hawawezi wakaleta mtoto, pia anasema kuwe na ushoga nchi ya Kenya. It is abomination before the Lord. It does not matter who you are. Mungu hatambui wewe ni nani, maana atakuhukumu. Hata yule judge aliyepitisha anangoja hukumu, maana Mungu, God does not respect anyone. Mungu hamheshimu yeyote, kwa sababu ushoga ni dhambi, na ndio tunaona ushoga imekuwa mingi, ni kwa sababu taifa limekuwa taifa la ushoga. Lakini Mungu anawaambia mkatubu. Kama matendo yako ni ya ushoga, ni wakati Mungu anakuambia utubu, ni wakati Mungu anakuambia ubadilike,
Oya pasi we.
uondoke katika njia za uovu, maana hukumu ya Mungu iko karibu. Tuna shida tukiuliza kwani ni nini? Eti ujisomee. Na Mungu bado, kama nchi ya Kenya itadumu katika ushoga, itaendelea na kupanishiwa, maana ni maandiko Bwana alisema. Hata wale wakubwa wajue, wanasema wamefishwa. Bwana Mungu hawezi jirida mbele zake, atawafikia. Bwana Mungu anataka tuondoke, hata wafisadi siku ya leo lazima ukiingia katika ofisi fulani, nisikizeni vizuri, maana mmeajiriwa katika hiyo ofisi. Ati ukiingia ofisi hii lazima uwe na pesa ya kuhongana. Maandiko inasema vizuri sana, wafisadi hawatarithi ufalme wa mbinguni, watatupwa katika moto wa milele. Kama uko serikalini ama umeajiriwa katika kampuni na unafanya ufisadi, siku ya leo ujue ya kwamba wafisadi wote Bwana atawatupa katika moto. Aidha wewe ni askari, ati ya kwamba unazunguka subukia, mambo yako ni ufisadi. Juu ya siku ya leo wafisadi wote watatupwa kwa moto. Aidha wewe ni nani, aidha uwe mbunge, aidha uwe MCA, aidha uwe president ama kampuni yote mahali unafanya kazi na mambo yako ni ufisadi, siku ya hukumu imekaribia. Siku ya hukumu imekaribia, ambao Mungu atakuhukumu. Watu wataenda kusema excuse, ati nilikuwa askari nilichukua hongo. Bwana hatabui. Hautaenda mwambie excuse ati uliambiwa na mkubwa wako lazima. Afadhali kazi ikae uingie ufalme wa mbinguni. So Mungu amekupa choice ya kusema no, ya kusema siwezi fanya usherati, ya kusema sitafanya ulevi. Maana Mungu anawaonya